DJ anasema bila mimi wasanii hawatafaulu, na wasanii wanasema bila sisi DJ hatafaulu. Like wewe unatake aje hii nini ile ugomvi kati ya wasanii na DJ?
Unajua wasanii wakienda mahali, as long as maybe uko na sound yako, lakini kama huna sound lazima tuite DJ, na DJ ndiye atakuproduce, maybe akuintroduce, akupee vifaa hizo, so wewe maybe kutumia watu wakutambue.
Ni ngoma type gani inakuanga rahisi kuimix? Ngoma gani wewe unapenda kumix? Ni type gani ya muziki? Kuna gengeton, kuna hizi bongo, kuna reggae, ni nini gani, dancehall, type gani ya muziki ni rahisi kwa DJ kumix? Ndio tunataka hiyo upcoming kama atabadilisha ili afre juu wanga mnasema sijui nini. Hebu tuambie ngoma gani ni rahisi, type gani ya muziki DJ wanapenda?
Sisi mi kwangu, yani mi kama kwangu si kama DJ wengine, mi naona tu kama kwangu ni kila ngoma.
Ndio uko chatu na ama kuna mwingine mwenye ako tu independent hayuko kwa sound yoyote, gani ni rahisi? Like kwa wewe kujulikana, kufikia mafans, kwa DJ kufikia mafans, gani rahisi? Kukuwa independent ama kukuwa kwa sound?
Kukua kwa sound.
Karibu tena kwa CF Hot Seat, episode ingine ndio hii. Tumekuja kukiwasha. Kuna hii story imekuwa inaendelea online, kumekuwa na beef ya ma DJ na wasanii. Tumekuwa tunaona main things zikiendelea, wasee wanaongea. So leo tunataka, tumeleta DJ, tunataka sasa tu settle hii deal, tujue DJ wanataka aje na wasanii wanataka aje. Juu most of the artists hapo kwa Hot Seat wamekuwa wanalia sana ma DJ. So tunataka leo tujue, na leo nimekuja na DJ Tallyn, ndiye atakuwa ni DJ anafanya kazi fiti, atatuelezea, atatupatia, tutapiga story ma one to one, tuache tu vibe tujue. Hebu cameraman zungusha kiasi. Ni aje bro?
Poa.
Tuanze na majina.
Kwa majina mi naitwa DJ Tallyn 254.
Unatokea zin wapi? Maarea area ni gani?
Mi natoka maeneo ya Maanga kule Lugari sub county.
Umesikia anatokea side za Maanga, Lugari sub county, na ni DJ anajulikana kwa mitandao, anaitwa DJ Tallyn KE. So DJ Tallyn, hebu tuambie ulianza u DJ time gani?
DJ mi nilianza kitambo, but sikuwa naenda, nilikuwa naenda penye ma DJ wako na mostly ilikuwa disco matanga. Naenda tu hapo wanaoji wenye wana mix kwa lapi. Nami nilikuwa na simu ni ya Neon Ray. Nikaweka pale Disc DJ, nikaanza tu hivyo mambo yangu polepole nikijifunza pale mimi mwenyewe. Hatimaye nikakuja nikajoin walapi. Nikaenda pale lapi, nikaanza mwenyewe kujifunza mpaka venye nimefikia hapa hivi.
Umesikia ni journey mrefu, umesikia alianza na Neon Ray kurekod nini zake, kumix nini zake. So tunasemanga msee asi give up. So Tallyn, hebu tuambie uko na mixtapes, so far uko na ma mixtapes umeweka weka kwa mitandao ama?
Kuna mamix pale YouTube ziko kwa wingi sana.
Oh, uko na mix YouTube? Sijui tuambieko tu, unajua msee ana hiyo mixtapes ziko na majina, unajua naonanga kama hebu tuambieko nini moja, jina moja ya mixtapes zako.
Kuna kama ile ya DJ Tallyn Hot Mix, kuna ile ya Mali Safi Chito, kuna ile Msheveve pale, pia iko pale ina trend.
Tallyn, ni nini ilikufanya like ukachoose ufanye UDJ other than kukuwa msanii ama mkulima?
UDJ ilianza tu kama damu kwa damu tu yani. Hivyo tu nikaanza tu kujifunzia hapo, nikaona tu naweza kuwa maybe mi kwangu naweza kuwa DJ tu.
By the time hii nini ya UDJ na kuingia ilikuwa mwaka, tuseme ulikuwa class ama ulikuwa umetoka shule, hii damu vile ilianza like kitu na kupush ufanye UDJ, ulikuwa class?
Nilikuwa grade 7.
Grade 7.
Class 7, not grade 7. Class 7.
Nasikia from standard 7. So hapo hivyo ndio ukaanza na lapi yako like uli access ukiwa umetoka shule ama bado tu ulikuwa shule?
Lapi haikuangi yangu but inakuanga ya friend. Nilianza tu kutumia sasa lapi venye nimeanza hivi venye nimeingia venye niliingia nilijoin second. Na nikaanza kutumia lapi sasa.
Like na walimu shuleni ama wanafunzi wenzako obvious umekutana kutana na wanga wanakuchukulia aje, like walifurahia wewe kuwa DJ ama kuna wale wenye wanasemanga ah bado?
Watu wananipenda kwanza venye nafanya hii kazi wananipenda, wananishangilia shuleni, sio hata kama bright shule mimi ndio.
Tumia nini gani kuzifanya zifikie watu wengi, una distribute aje ama ni ukiweka tu YouTube imeisha hivyo? Kuna vile uwango na zimarket?
Kuna vile tu watoto wanaweza kuja maybe penye nimeenda kupiga show, nasema nikiweka ngoma kwa flash, nawaambia ni sawa. Kuna mwenye anaweza kuja na simu na cable, nimwambie uko na cable nikutumie, namtransfer hivyo, alafu kile ingine memory card niko nazo kwa simu nawakopia kwa memory.
Hapa Kenya tunaonanga most of the DJ ndio wanga wana nini, wana organize events, like wanaita wasanii nini. So far uko na mpango ya kunini ama ushai host event ama uko na mipango siku moja uwai unda event yako kama DJ Tallyn wasanii wakuja?
Hiyo mipangilio bado sijapanga, but soon niko na kupanga. Maybe tukutane kwa hiyo event, tuongee maneno mbili tatu, tusapotiane hivyo hivyo.
So Tallyn, acha tufike sasa hapa hivi, kuna hii nini tumeona kwa mitandao kulikuwa na like wasanii si hapa tu kwa ground, hadi huko majuu wasanii walikuwa wanalalamika, like wanauliza DJ anasema bila mimi wasanii hawatafaulu, na wasanii wanasema bila sisi DJ hatafaulu. Like wewe unatake aje hii nini ile ugomvi kati ya wasanii na DJ?
Unajua wasanii wakienda mahali, as long as maybe uko na sound yako, lakini kama huna sound lazima tuite DJ, na DJ ndiye atakuproduce maybe akuintroduce akupee vifaa hizo, so wewe maybe kutumia watu wakutambue. Alafu maybe challenges zingine, maybe DJ ama msanii anaweza kuja maybe ako na ngoma yake pale, anataka maybe ni market. Lazima tu akuje aniambie maybe niko na ngoma hapa nafaa ni market. Maybe anaweza kuja maybe na nia mbaya hivi, na mimi sasa kitambo anifikie mimi, hiyo ngoma yake sitaweka.
So basi umekuja vizuri. We kama DJ unajua kuna wasanii unajua tu hapo kwa ground wenye unajuana nao.
Kuna sana mostly wa gospel venye mi huwa nawamarketia mangoma, tukienda mahali lazima nicheze ngoma zao. Kisha mtu akikuja kuniuliza namwambia mtu fulani, anacheza mtu fulani YouTube.
Sasa acha we event zako mostly unafanya za mchana ama za usiku? Juu unajuanga huku Western most of the DJ wanakuanga wa disco matanga. Wewe unafanya zote ama uko na ile tu umebase tu unasema mimi ni DJ wa mchana kabisa hivyo, wakikuitia event ya usiku unakataa, ama wewe unafanyanga zote?
Mi nafanyanga tu event zote, ikuwe club, disco, any event tu mi huwa nafanya.
So ni event gani kubwa umefanya so far ukaenda wenyewe ukafurahia ukasema ile yani event tu ile ulienda ukaona yenyewe ulijaza?
Kuna event fulani nilienda ya wabunge, waheshimiwa kule Mautuma, ilikuwa event kubwa sana. Na hiyo event ilikuwa kubwa sana mpaka hata wale waheshimiwa wakanishukuru venye nilikuwa na cooperate na mitambo.
Tallyn, wewe uko kuna tunaonanga huku Western mostly kuna kuanga na sounds like kuna sounds mingi najua sijui dream sounds vitu kama hizo. Unakuanga uko na entertain, uko ndani ya sounds ama wewe uko independent?
Iko ndani.
Si tuambie jina hiyo nini?
Chat Sounds Entertainment.
Chatu. Oh, Chatu nishai come across Chatu. So unakuanga Chatu Entertainment.
Yeah.
Kulikuanga na DJ nani huyu? Nimemsahau jina. Kevo ama nani? Nitamkumbuka jina. So wewe uko Chatu Entertainment, acha nikuulize, kukua independent na kukua kwa ile sound nini ni gani ni rahisi kwa DJ kutoka like ajulikane rahisi?
Hebu rudia hiyo swali.
Kukua vile uko Chatu na ama kuna mwingine mwenye ako tu independent hayuko kwa sound yoyote, gani ni rahisi? Like kwa yeye kujulikana kufikia mafans, kwa DJ kufikia mafans, gani rahisi? Kukua independent ama kukua kwa sound?
Kukua kwa sound.
Inakuwa like sound, kwani ni nini zene sound wanga ina offer, like ni nini gani hizi facilities gani sound ina offer inafanya inakuwa rahisi wewe kufikia mafans?
Si unajua maybe nikiitwa mahali kazi, hivyo vitu zenye nitakuwa nafanya pale, sinafanya maybe mwenye atakuja hapa pale pia atasema Hii sound yenye imefanya hapa hivi nataka pia ikuje kwangu. Hivyo hivyo tu.
Na uwanga utawahi anzisha sound yako ama utabaki tu kwa Chatu? Uko na mipango siku moja, yani unasemanga nikipata tu pesa vizuri ndaanzisha sound yangu, ama Chatu ulisema Chatu forever?
So mi nawanga na plan na nini, nataka nipate zangu, but hiyo jina itabaki tu hivyo, but itakuwa zangu.
Utabaki tu utajiita tu Chatu. So mbona ujiite Chatu na Chatu tayari iko na wenyewe?
So mimi ndio nilianzisha hivyo, ndio maana.
Oh, Chatu wewe ndio ulikuja na idea ya Chatu sound. Oh, hiyo ni fiti. So umesema like saizi nikuulize, niko na event nataka DJ Tallyn akuja animixie, ni shilingi ngapi?
So ina depend ni event gani, alafu distance ni wapi penye nakuja event.
Acha niseme ni karibu tu na kwako. Tuseme Manga, niseme ni Lwandeti soko.
So kwa mi huwa nafanya 2K per day kwa hiyo event.
So 2K nikupatia 2K unajisimamia transport, kila kitu unasimamia.
Transport sasa hapo kama hapo ni karibu najisimamia transport, lakini kama ni mbali mambo na malipo naongeza juu ya transport.
Oh, sasa na wewe unaweza invitiwa tu kama tumeona unaweza itwa kama kwa event kubwa, wanaitanga guest DJs, like kila kitu iko huko, laptop kila kitu. Wewe unaweza kubali kuinvitiwa na shilingi ngapi? Uende tu, wewe kazi ni kuenda tu, panda gari kuja tumixie. Ni utafanya how much?
Sasa inakuwa maybe nikikuja hivyo unani transport nyinyi wenyewe, alafu tena kunirudisha nyinyi wenyewe.
Alafu utanimixia tu sare.
Eh,
DJ Tallyn, tumeona wasanii ni wengi kwa ground. Hebu tuambie, ushaitoa like ukatoa tu mixtape tu ya wasanii tu wa local ama bado hujafikiria hivyo?
Bado sijafikiria hivyo.
Mbona juu ujue wasanii wa ground ndio watakufanya like events ni mingi, ukitoa mixtape ya hawa wasanii, huyo msanii akuwa na event atakuwa anakualika kama mix yako itakuwa inachezwa sana. Mbona hujafikiria hivyo ama una assume tu?
Sasa ujue sijakutana na sina connection ya kukutana nao, ndio maana.
Sasa ndio hapa hivi umeongea vizuri. Hapa hivi hii podcast wasanii wengi wanawatch juu wasanii wengi wamekuja hapa hivi. So far wasanii kama 20 watawatch hii podcast. Hao ni 20, hao ni wasanii tu na kuna mafans pia, kuna mtu pahali anaweza kuwa na nini. Wasanii wengi watawatch hii nini. Sasa wewe ndio inafaa uwaambie kama uko na WhatsApp wapatie namba, watume songs, wewe waundie mixtape. At least unajua events ni mingi. Msanii wa local anakuanga na events mingi, anaweza kuconnect. Sasa sijui kama uko WhatsApp hivyo hivyo.
Mi niko WhatsApp, niko kila mahali.
Sasa utatupatia namba wasanii wa kutumia nini, at least ukipata time wewe unda mixtape local ndio ita nini itafanya usiseme wangu hujai kwa hizi events hujai kutana na msanii tu.
Kila mahali.
Wasanii wa kwangi kwa hizi events unakuanga wengi sana.
Wanakuanga.
Sasa si siku moja ujipange hata uwatolee mixtape watafurahia.
So kuwatolea si shida, lakini kama umekuja umeniambia ukinipea hizo mangoma zao ama ukiniambia venye unajiita YouTube, mimi mwenyewe hata huwa na download hizo ngoma.
Aya, na nikuulize DJ Tallyn, wewe ume mix mix ume mix mix. Ni ngoma type gani inakuanga rahisi kuimix? Ngoma gani wewe unapenda kumix? Ni type gani ya muziki? Kuna gengeton, kuna hizi bongo, kuna reggae, ni nini gani, dancehall, type gani ya muziki ni rahisi kwa DJ kumix? Ndio tunataka hiyo upcoming kama atabadilisha ili afre juu wanga mnasema sijui nini. Hebu tuambie ngoma gani ni rahisi, type gani ya muziki DJ wanapenda?
Sisi mi kwangu, yaani mi kama kwangu si kama DJ wengine, mi naona tu kama kwangu ni kila ngoma ni rahisi tu kucheza.
Unaweza mix tu yoyote tu, hii ni rahisi tu uona.
Eh, kila ngoma tu ni rahisi.
Umesikia wewe kama wewe ni msanii uko hapo nje unafanya any genre, tutakupatia WhatsApp number umwekee, ni anafanya ni local DJ na hii ni opportunity tu kureach wale wasenye wako huku hivi ndani ndani. Si YouTube tu, pia tulisema unafaa ulink na ma DJ kama hao, si YouTube tu. Sasa unamtumia doba WhatsApp, anakuweka kwa mixtape. Sijui tutaipatia mixtape jina hapa hivi kwa hii nini, kwa hii podcast before tumalize. Wakitupatia namba tunainame hiyo mixtape, yara tunaanza kumdai atutolee hiyo mixtape. Siko fiti na Tallyn.
Yes, hii iko fiti.
Sawa, Tallyn, sasa watu tupatie wasee handles zako za mitandao zote. YouTube nini zote tu tupatie handles majina.
Mi social media FB najiita DJ Tallyn KE, YouTube DJ Tallyn 254, TikTok DJ Tallyn 254, Instagram DJ Tallyn 254. Haya Addis Art DJ Tallyn 254, Audiomack DJ Tallyn 254.
Umesikia yako platform zote, acha tuseme platform zote, most of them tafuta DJ Tallyn 254, alafu tusome namba ya WhatsApp hapa hivi.
0706
Kwa pole pole.
0706 817 046.
046. Umesikia? Hebu irudie.
0706 817 046.
Tallyn, umepata namba. Kama ni msanii ukuwa umechukua hiyo namba, utamtumia doba zako hapa hivyo mwenyewe atasample yenye tambamba atakuwekea kwa mixtape. Sasa DJ Tallyn ni DJ mgani huku Western na kuanga amekufurahisha huku Western Kenya?
Western huku Kenya kuna Raskevo, Shandix, hao ndio wanakuwa mafriends zangu online sana.
Raskevo na Shandix kuna Darwin, huwezi taja Darwin. Okay, DJ Raskevo na Shandix, huyu kijana na look forward. Pia Shandix naonangu na invite ma DJ hapo hivyo Nyota FM. Unaweza invite pia huyu Friday moja tu acheze na hiyo stuff bana. Pia yeye ana dream kufika huko juu. Sasa kama ni msanii, hii tuita aje hii nini? Tuita aje hii mixtape uunde hii mixtape tuipe jina. Yote hii mixtape utatuundia itaitwa aje?
Nyinyi mnaweza isema tu, mi sichumii.
Acha ama tuseme ai, tutakupatia jina, nitakutext nikupatie jina. Hapo hivi jina ikam. So umesikia anajiita DJ Tallyn na ni DJ mnoma sana kwa ground, ni DJ mnoma sana. Unaweza haya hiyo namba ya WhatsApp bado mtu anaweza kupigia.
Yes.
Unaweza haya anytime kama uko na event, usihangaike, only 2K. Unapata sounds zingine ziko clear, microphones ziko fiti. Yaani services zao ziko fiti. Mimi kuna time niliwahi kutana nao huko hivyo Cheka na wako fiti. Hiyo sound iko fiti. Tulisema everywhere Chimoi Family Afrique. Search pia sisi utusupport. Ukitaka kupata Tallyn na hiyo namba maybe umeconfuse. Haina shida, tutakuandikia hapo namba, but unaweza pia ni DM Tony B Afrique Facebook, mimi nitakulink na Tallyn, tutapiga story hapo hivyo. Alafu usikose kutusearch, kuna page yetu mpya hapo hivyo Facebook inaitwa Chimoi Family Afrique. Tuisupport bana, pia ifike 1K hata bana before hii mwezi. Haya, alafu kuna JJ hapo hivyo ako na kamera pia, yeye unaweza ukamfollow JJ Afrique, kuna Charlie Afrique, tusapotiane bana. CF Hot Seat to the world, CF Hot Seat to the world. Thank you. Asante Tallyn kukam.
Mi pia mi nashukuru hiyo hii nini kwa hii studio mtusupport. Kama mi DJ pia mnanisupport pale social media. Mkiwa na event mnaniitia, tunapiga sherehe wote na mambo inakuwa sawa sawa.
Umesikia wasanii, msikuwe mnahangaika tena sounds. Na nisikuje event yako, hujaleta Tallyn yako na sound ziko fiti, alafu nakuja event microphone unaendea battery. Tafadhali, tafadhali, hii ni warning, warning kwa event organizers. Ndio hii only affordable to 2K na hakuna embarrassment kama za microphone kuisha battery. Tafadhali, tafadhali, msikie hiyo. Hiyo najua hata kama nimeongea vibaya ni kitu ile happen. So ndio hii Tallyn tumekwambia na ni symbol tu na muaccess Mahanga hapo hivyo. Kutoka Mahanga mpaka Mukhonje si mbali. Kutoka Mukhonje mpaka Maturu si mbali. Kwenda Cheka si mbali. Hizi chuom zote usiwezi kosa ku afford Tallyn. So bana ndio hiyo pia ni upcoming, hajafika kwa mainstream, pia anataka kutoka. So pia msupport tu, hiyo support kumpatia event ndio kumsupport. Before mfollow mpe event. Hivyo asante.